Hatimaye tena ikiwa katika mitambo salama zaidi. Leo niko na picha moja bomba sana malizawa.
我
Lakini picha inapigwa kiupekee zaidi. Lakini chika 0686414059 uweze kupata kichuma ambacho kimezingatia utaalamu mwingi sana. Hii hapa chuma inafahamika kwa jina la Heaven Secret Barrow. Nasema ni mbingu yenye siri au mbingu ya siri.
不白就
Ila kumbuka nitoke kitengo pana baba la baba.
在家时
Tunakuletea burudani hapa. Tumeandalia kitaalamu zaidi. Cha msingi ungana nasi katika episodi ya kwanza tu uweze kushuhudia utamu wa burudani bomba kama hizi hapa.
底线吧。
Lazima nikupe mwongozo wa nini ambacho kinajiri katika tamthilia ya bomba zaidi ambao wanasema ni Heaven Secret Blow, yani mbingu asili.
你是
Wasema katika maisha ya sasa kuna binti ambaye alifanikiwa kutoroka katika jumba la kifalme.
皇上
Na sasa shida ilikuja pale ambapo
上公
na sasa wanasema kuna binti ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme aliweza kutoka na kwenda kidogo nje ya mji, lakini shida ni kwamba mji ambao alienda ulikuwa tayari unatafunwa na laana ya mtu ambaye aliuawa, inasemekana kimakosa zaidi.
吧。
Kwa sasa ni kizaazaa zaidi. Hapo picha tunayo pale kwa 0686, njoo chukue mzigo hapa, huko bamba muko Peru zaidi. Hii hapa ndugu ya kitengo na baba la baba, hii naipiga kama special tu. Kwa hiyo tuendelee kupeana support ya nguvu tufike pale ambapo tunahitaji kufika. Sijawahi kupiga picha namna hii. Laini ya kwanza, naomba nipate support yenu tuweze kusonga mbele zaidi. Hii hapa ni sauti ya baba wa Tafalu DJ Kitasa, mimi natoka ZC Production, jumba la burudani pale. Sasa hebu tusonge na hii picha katika episodi ya kwanza kabisa ili kujua kizaazaa cha mzigo bomba sana wapa.
已被就地。皇上恕罪。
Yes, hatimaye tukiwa na picha bomba zaidi. Wasema ni ofisi ya mbingu ya siri au mbingu yenye ofisi ya siri. Katika episodi ya kwanza tu tunaanza kupata utangulizi zaidi. Inasikika kuna sauti ambayo inazungumzia juu ya kitu ambacho kilitokea kwa mamake. Lakini sasa tunaachana na hiyo habari, tunarejea kujua nini ambacho kilitokea muda mfupi ambao umepita. Basi watabiri wanajaribu kumwambia mfalme kwa kila ambacho kinachoonekana kwenye anga, ina maana sio muda ufalme wa Shia utaweza kuweza kuangamia zaidi. Lakini sasa mfalme alikuwa mkali zaidi, anasema nini ambacho kinakufanya uamini ya kwamba nchi yetu itakwenda kuangamia? Lakini mtu huyu ambaye alikuwa kama mtabiri anaweza kujitahidi tu kuhakikisha anamtia moyo mfalme. Lakini pia mfalme aliuliza juu ya sehemu aliyopo binti yake, lakini taarifa ilikuwa ni kwamba binti kwa sasa ameweza kutoroka Paris, yani princess. Lakini binti kuna sehemu alikuwa anahitaji kwenda kufika, lakini sasa akiwa njiani kuna kundi la kikosi maalum cha banditi ambacho kilikuwa kinahitaji kuzuia msafara wa bibi ambaye anatokea katika jumba la kifalme. Alikuwa na bodyguard wake huyu mwamba, jina tutakwenda kulijua hapo mbele. Saizi hebu tusonge tu kitaalamu. Anza kukabiliana na waasi hawa. Lakini sasa kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri zaidi, kuna mtu mmoja aliweza kuongezeka na kuweza kumsaidia bibie kumweka katika hali ya usawa zaidi. Binti alifurahi sana, lakini mtu huyo alimwambia hata hivyo isifanye bure tu, nafanya kwa ajili ya kunilipa kwa malipo yangu ya baadaye. Basi mwanaume azidi kupambana na magaidi yao, akimwambia binti ni lazima alipe kwa hiki ambacho anatendewa kwa wakati huu. Kumbuka huyo sio bodyguard, huyu ni mtu ambaye hatujui ametokea wapi, lakini alifika kutoa msaada zaidi. Basi binti alifurahi sana baada ya kugundua pia mtu huyo anafanya safari ya kuelekea sehemu ambayo naye anahitaji kuelekea katika mji fulani hivi, tukwenda kujua hapo mbele zaidi. Basi ilibidi waungane kwenye hiyo safari ya kuelekea sehemu ambayo inafahamika kwa jina Nandia. Lakini sasa upande wa pili taarifa inafika kwa Queen kwamba tumefeli kumwangamiza mtu yule. Basi Queen alikasirishwa sana na kile kitendo, alisema kwa saizi nahitaji mkae pembeni tu. Tuingie katika kimji ambacho kinafahamika kwa jina Nandia. Lakini baada ya kufika katika mji huu palikuwa na ukimya sana. Isitoshe ya kuamini ya kwamba katika mji huu hakuna mtu, lakini pia aweza kumkuta binti mmoja tu akiwa ndo pekee amesalia akiwa anafanya shughuli za upishi wa chakula. Lakini pia binti huyu pamoja na kuweza kuhudumia alihitaji kuwapa mwongozo wa sehemu ambayo amefikia. Lakini sasa kabla ya kuendelea kupata msosi, walikuwa wanapiga stori mbili tatu, lakini binti aliweza kuwapa utaratibu tu wa nini ambacho kinasababisha mji uwe kimya zaidi. Anasema kuna mtu alifahamika kwa jina Ashu.
aliweza kutendewa kitu kibaya zaidi, hivyo laana yake iliweza kusalia katika mji, na baadaye siku ambayo inakuwaga siku ya tatu ya mwezi wa tatu, mara nyingi huwa huyo Shu anarejea. Lakini pia anasema kuna kizaazaa kingi sana kilichopotea. Lakini pia mwanaume anakumbuka juu ya majukumu ambayo alipatiwa ya kwamba ni lazima afike katika mji wa Nandini kwa ajili ya kutafuta ukweli wa mtu ambaye alihusika na mauaji ya mtu anaitwa Lady Go. Huyo Lady Go sasa ambaye ni kama mzimu tu. Anasema kama kuna mzimu hatuna haja ya kwenda wewe kusalia hapa. Anasema na kwa nini imekuwa ni vema uweze kutuambia juu ya hizo habari. Basi bibi azidi kutoa habari zaidi. Anasema kuna askari mmoja aliweza kupoteza maisha, ikisemekana kwamba aliweza kuwekewa sumu. Hiyo ilipelekea kusababisha Shu aweze kuuawa. Lakini sasa kwa baadaye mambo yalikuja kubadilika zaidi. Kuna vitu ambavyo havikuja kuwa sawa zaidi. Hivyo tuwazidi kusonga taratibu. Kwa hiyo usiogope, mzigo unaungwa kitaalamu. Bora chuma, kumbuka, nafahamika kwa jina Mbingu ya Siri au ofisi ya Mbingu ya Siri. Basi bibi anasema hata hivyo, pamoja na mashamani na wanakijiji waliungana kwenda kuuzika mwili huo. Lakini pindi ambapo alifika kwenye mazishi ya huo mwili, iliweza kutokea kizaazaa kizito zaidi, hivyo hata watu walioenda waliweza kukimbia. Na hiyo sasa imekuwa ni kitu ambacho kinasemekana ni kisasi cha Lady Gu kwa wale wote ambao walimtendea ubaya. Kwa hiyo shida ilikuwa ni lazima ukihitaji kujilinda tumie kitu ambacho kinaitwa tarisma. Basi bodyguard wa princess anasema ingekuwa ni vyema tule haraka na tuweze kutoka katika ile eneo kwa sababu inaonekana ni kizaazaa zaidi. Hata hivyo binti huyo hakuwa tayari kuweza kuwapatia hifadhi watu hao watatu. Hivyo binti alifikiria sana, akasema nafikiria tunaweza tukaenda katika tempo tu, hapo tunaweza tukapumzika mpaka majira ya asubuhi. Basi ilikuwa ni safari ya kuelekea katika tempo moja katikati ya nchi, katikati ya mji wa Nandini. Baada ya kufika katika ile tempo, ilikuwa ni tempo la zamani zaidi. Ni sehemu ambayo inaonekana kuna kitu ambacho kina masalia, yaani kama sehemu ya ibada ambayo ilishapoteza waumini wake. Lakini bodyguard yeye alikataa kuweza kulala humo ndani, alihitaji kutengeneza nafasi ya kwenda kulala nje. Basi binti na mtaalamu waliweza kujihifadhi katika sehemu ya majani hivyo. Sasa kutokana na hali ya usingizi, binti aliweza kumwegamia mtaalamu. Lakini mtaalamu naye alikuwa anakumbuka kumbukumbu moja ya zamani, hivyo aliweza kushtuka tu na kumkuta bibi akiwa karibu yake. Pamoja na kwamba binti alimlaumu sana mtaalamu, lakini mwamba alimwambia ni wewe ambaye utengeneza nafasi ya kuweza kuniegamia mimi na sio mimi kutengeneza nafasi ya kukuegamia wewe. Sasa mwanaume akiwa huku nje anakutana na mvuke na kizaazaa cha yule Lady Gu ambaye anasema ni mzimu hatari zaidi. Mwamba anafikiria anayefanya haya ni princess, lakini baadaye alipiga kelele akisema jamani, ni mzimu. Bwana, sasa unafikiri ni nini ambacho kitajiri katika sehemu safi inayofuata ya mzigo bomba sana wapa anaosema ni ofisi ya mbingu, au unaweza ukasema ni mbingu yenye ofisi kizaazaa zaidi. Hebu tugonge jalamba katika episodi safi ya kwanza, tunafunga mkataba hapa. Itakuwa ni vema sana tukutana katika episodi safi inayofuata kwenda kujua mengi sana ambayo yamejificha katika tamthilia bomba sana ya Paa. Ilikuwa napiga kutoka DC Production, jumba la burudani na baba la baba ndo niko naisha nyenta mambo ya Paa. Kwa Tala Bintibu, tuendelee kusubiri sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wa Paa. Lakini kwa 0686414059 utaipata picha ya popote nje na ndani ya Tanzania no, kwa mfumo wa linki. Yani very simple, very easy, wanasema na very cheapable. Kitu kikiwa katika bei rahisi zaidi, lakini pia upatikanaji ukiwa rahisi zaidi. Hii hapa tukutane katika episode ya pili tu kujua nini hatima ule mzimu ambao unasumbua katika mji wa Nandi. Lakini pia tunajua mtaalamu amekuja kupeleleza juu ya hicho kifo cha mtu ambaye anafahamika kwa jina Lady Gu. Here we go. Kizaazaa zaidi.